Twamanya enyonyelagile, nina twamanya enyonyelagile.
Yesu anamjabola. Yesu anamjabola. Nimwamona miobakano. Nimwamona miobakano. Bwana nimenena engele chae. Shile imwene ine. Ese ine wana ine Yesu. Shile imwene ine. Na isengale chae. Shile imwene ine. Shile imwene ine.
Inauma sana, miguu inanitesa sana sana. Tangu nilipotoka, tangu nilipokuwa nikitumika KPI, miguu ilinitesa sana, hata nikaamua kutoka huku, nikaona kama Mungu amenisikia kilio changu. Na nilipotoka huku nikaenda huku niliko, naona hali ni ile ile, lakini ni afadhali kidogo kuliko huko. Na pia ni afadhali kwa sababu kuna muda ninaweza nikasikia kama ninaweza kuanguka, alafu nikapata wakati wa kukaa chini, naona kama Mungu amenisaidia. Lakini huko nilikotoka sio hivyo, huwezi kukaa chini. Hapo ninamshukuru Mungu sana, aliniona maumivu yangu. Kwa hiyo ni hiyo nilisema kwamba nianze kwa kumshukuru Mungu, alafu pia namshukuru Mungu kwa kutuweka salama na familia nzima. Jioni ya leo nilitamani tushirikiane neno kama hili, na neno hili nitasimama kama mkufunzi, lakini mtaniwia radhi kwa sababu somo hili ni ndefu sana, na hivyo nitaomba muhusika wakati wa dakika zangu zitakapoenea, wewe utaniambia tu, alafu nitakuwa nimekata. Kuna somo nataka tushirikiane hapa wapendwa, somo ambalo linasema hatua tatu za wokovu. Hatua tatu za wokovu au hatua tatu za kuokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndilo somo ambalo tutakwenda nalo kwa jioni hii ya leo. Na kabla sijaingia katika somo hili, acha kwanza nimshukuru Mungu, tumuombe Bwana.
Baba, ninasema asante kwa wema wako. Asante kwa sababu wewe unastahili Bwana. Uliona ni vyema nisimame leo hii mbele za wateule wako, na nilipopewa ujumbe huu nilianza kutafuta niingie wapi na nianze wapi. Lakini Bwana ulikuwa pamoja nami, ukaniongoza, ukanishauri, ukasema kwamba ni vyema tushirikiane pamoja na wateule wako katika somo hili la kufahamu ni jinsi gani mwanadamu anaweza kukutana na wokovu wako. Hivyo Bwana, ninakushukuru kwa sababu naamini wazi kwamba siko peke yangu mahali hapa, bali Bwana uko pamoja nami, maana ulisema mkusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Nisipokuwa nanyi kwa mwili, basi kwa roho nitakuwa nanyi. Hivyo tu Bwana, ninaamini kwamba ninapoingia katika somo hili, Roho wako Mtakatifu atakuwa mkufunzi wetu na mimi nitakuwa ni spika tu. Basi fungua mioyo ya watu wako wakutane na neno hili, tushirikiane pamoja neno hili, tulitafakari, kwa sababu ndio linalotufanya tuwe wazima wa kiroho na hata mwili pia. Bariki neno lako, nikiomba Bwana ufunge nong'onong'o zote za Ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba. Amen. Amen. Miguu yangu inauma sana sana, ninarudia tena kusema hili neno. Wakati fulani hapa Mama Shakina alitoa ushuhuda wa miguu, ninakumbuka hili neno kwa wiki moja iliyopita hivi. Mahali nilipokuwa nikaanza kusema moyoni, huyu mama anasikia miguu kama mimi kabisa, na yeye leo anatoa ushuhuda Mungu amemponya. Je, Mungu na mimi huwezi kukutana na mimi? Basi hayo yalikuwa mawazo yangu, na sikuishia hapo. Nilijaribu pia kushirikiana na mtumishi wa Mungu mchungaji, nikamwambia habari zangu, na akaanza kunipa ushauri wa kufanya. Na mshangaa Mungu jambo aliloniambia nifanye. Na pia nilipojaribu kuongea na mtumishi mwingine Kongo, nikamwambia, akaniambia maneno yale yale, nikamshangaa Mungu. Nikamshangaa sana Mungu. Na nikafanya kama walivyoongea, lakini Mungu si mwanadamu, si mdeni wa mwanadamu. Mungu ana wakati wake. Nina imani Mungu ataniponya tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Haya, tunapoingia katika somo letu, nilisema kwamba somo letu ni hatua tatu za wokovu, hatua tatu za wokovu au hatua tatu za kuokoka. Nikiangalia saa yangu inasema saa 11:03. Ninaanzia hapa kuhesabu dakika zangu, sihesabu hizo zilizopita huko. Kwa hiyo katika hizi hatua tatu za wokovu, hatua ya kwanza ambayo ninataka kufahamisha watu waelewe ni kwa njia ya imani. Ni imani. Imani ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili ni kupokea Roho Mtakatifu au tabia ya uungu kuwa ndani ya mwanadamu. Nikisema tabia ya uungu kuwa ndani ya mwanadamu, ina maana kwamba mtu anaenenda kama Mungu anavyotaka. Mtu anatumika si kwa mapenzi yake tu ya kidunia. Ni mtu wa dunia, lakini roho yake inapoazimu kufanya kitu, anafanya kitu ambacho kinampendeza Mungu. Ina maana anaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hatua ya pili ni miili yetu kutiishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo somo hili ni ndefu. Leo nitachukua Hii hatua ya kwanza ambayo ndio nilisema kwamba kama sitakuwa nimemaliza, usihofu kuniambia mtumishi, wewe uniambie tu, nitaangalia jinsi gani nitaacha. Tunaenda na hatua ya kwanza ambayo inasema imani. Wokovu wa Mungu unapatikana kwa njia ya imani. Wokovu wa Mungu unapatikana kwa njia ya imani. Hivyo tu, labda mtu mmoja angesoma kitabu cha Waefeso, tanzia na kitabu cha Waefeso sura hii ya 2 na mstari wake wa 8 na utaishia verse ya 9. Efeso sura 2 mstari wa 8 hadi 9.
Bwana asifiwe. Waefeso 2:8-9, maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kupitia kwa imani, nayo haikutokana na nyinyi wenyewe, hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ambayo kwamba si kila mtu ajisifu labda ni matendo yake mwenyewe, lakini inasema kwamba ni kwa njia ya imani. Na imani hii inapatikanaje? Hapa ndio nataka tufuatane vizuri sana. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ndio njia pekee ya kukutana na wokovu. Kwa hiyo wokovu unapatikana kwa njia ya imani, imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo njia pekee ya kukutana na wokovu wa Mungu. Na labda mtu anaweza kujiuliza kwamba wokovu au kuokoka ni nini? Sidhani kama kuna mtu ambaye hafahamu swali hili. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kutatishwa sana na hili jibu la swali hili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wokovu ni neno ambalo limetoka katika kuokoka au kuokolewa. Labda kwa mfano, mtu yumo ndani ya nyumba, alafu hiyo nyumba ikawa imewaka moto. Anashindwa atoke wapi ili ajiokoe nafsi yake. Lakini akaja mtu mwingine ambaye yeye ana uwezo wa kubomoa mahali na kumchomoa mtu huyo. Na akafanya hivyo, ni moja kwa moja huo unaitwa ni wokovu, maana amemuokoa. Kwa wale ambao tumezoea kukaa kwenye maziwa makubwa, mtu anapokuwa katika mtumbwi alafu anazama, akiangalia huku na huku hakuna msaada wowote, lakini kwa bahati nzuri anaona mtumbwi unapita na unakuja kumuokoa, huu wake tayari ameshaachana na wao. Hiyo inaitwa wokovu au kuokoa. Yule aliyekuokoa ndo anaitwa kwamba yeye ndo amechukua wadhifa wa kukuokoa wakati wa shida, na huo ndo unaitwa wokovu. Kwa hiyo mwanadamu wakati tumezaliwa, wakati Adamu ameumbwa, Adamu alipodanganyika kufanya dhambi, Adamu aliachana mbali na uso wa Mungu, na hivyo kukawa kibambazi kikubwa kati ya mwanadamu na Mungu.
Kukawa kuna hatia ambayo inamlazimu kila atakayezaliwa awe na hiyo hatia ya dhambi ya Adamu. Kwa mwanadamu anapozaliwa tu, anazaliwa akiwa katika dhambi ya Adamu. Na ndio maana sasa Yesu akajitoa ili kuja kuokoa mwanadamu aliyezaliwa katika dhambi ya Adamu. Ndio maana hapa tunakwenda kuona kwamba imani haipatikani kwa njia yoyote, inapatikana kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kuwa na uhakika wa mambo ambayo yatarajiwayo yasiyoonekana kwa macho. Ndio maana tunaishi katika imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani inayotuletea wokovu ni imani ya kumwamini Kristo peke yake. Hakuna mtu mwingine wala hakuna njia yoyote ambayo mwanadamu anaweza kupata wokovu tofauti na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kwa hiyo tunakwenda kumwamini Kristo kuwa yeye ndio mwanzilishi wa imani, na kumwamini Kristo si kulazimishwa. Inawezekana mtu akawa anaimba, akawa anahubiri, akawa anafanya huduma za kila aina, akawa anaenda kanisani kila mwaka, anahesabu hata miaka 10 na hata 20 anaenda kanisani anarudi, lakini akawa bado hajakutana na wokovu. Kwa sababu kukutana na wokovu ni jambo la pekee, ni jambo tofauti. Na leo hii nilitaka nikuambie kwamba kukutana na wokovu ni kuamua mwenyewe, na unapoamua kutokana na ile imani ambayo ulio nayo, ndipo unachukua hatua sasa ya kukiri mwenyewe. Maana maandiko yanasema, nitahitaji mtu asome hapa hii sura ya 10 ya Warumi. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9 inasema nini?
Warumi 10:9 maandiko yanasema, kwa sababu ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaanza kuwa na imani kwanza. Imani ndiyo inaanza kwanza, alafu maamuzi yanafuata. Inawezekana mtu anaweza kuwa na imani lakini asifanye maamuzi. Na nikuambie kwamba kama haujafanya maamuzi ya kukiri mbele za Kristo, basi unakuwa unakusanya manguo yako kwenda kufua bila sabuni. Ndio maana tukaletewa sabuni, hata ukawa na nguo za aina gani, ukiweka sabuni tu uchafu unaondoka. Vile vile damu ya Yesu ni sabuni tosha ya kuondoa dhambi tulizo nazo, dhambi za kuzaliwa za asili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa na damu za asili na dhambi za asili ni lazima aoshwe na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Na kuoshwa huko ni lazima ukiri kwa kinywa chako mwenyewe. Maana Biblia inasema kwamba kwa sababu ukimkiri Kristo kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usipokiri huwezi kukutana na wokovu.
Walio wengi wanakwenda makanisani kwa sababu baba ni mchungaji, baba aliishi, alitulea Kikristo, lakini umekuwa mtu mzima, unakuwa na hali, unakuwa na wakati wa kuamua. Maana ukumbuke kwamba kama haujaamua kuna ile dhambi ya asili, na kuondoa hiyo mpaka ukiri mbele za Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika kile kitabu cha Wafilipi, kama sijakosea, sura 2 na mstari wa 14. Sorry, kitabu cha Kolosai sura 2 na mstari wa 14.
Wakolosai 2:14 neno linasema, baada ya kuitafuta ile hati, baada ya kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwepo tena, akaigongelea kwenye msalaba wake. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwanza hiki Kiswahili nacho. Kolosai 2 mstari wa 14. Kolosai 2 mstari wa 14 kwa Kiswahili kingine inasema 14. Oh. Kolosai 2:14. Haya. Kolosai 2:14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Ninarudia tena hapa. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo alikuja kuifuta ile hati ambayo inangoja kila mmoja wetu apite kwenye mashtaka. Kwa hiyo unapozaliwa kuwa mwanadamu katika ulimwengu huu, kumbuka kwamba maisha yako yote una hati ya kupita kwenye hukumu. Na kufuta hiyo hati ni mpaka umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukiri kwa kinywa chako mwenyewe. Lakini kama haujafanya haya, ndugu zangu, utakwenda kanisani kwanza leo mpaka mwisho wako, hautakutana na wokovu. Utaimba kwaya kwanza mwanzo mpaka mwisho, hautakutana na wokovu. Utahubiri kwanza mwisho, mwanzo mpaka mwisho, hautakutana na wokovu. Utafanya kila huduma ya kanisa mwanzo mpaka mwisho, lakini hautakutana na wokovu. Na hivyo utakuwa wewe ni mdeni siku zote. Ndiyo maana unakuta watumishi wa Mungu wanapomsomesha mtu sala ya toba, kuna neno ambalo linakuwa halikosi kutajiwa. Kuna neno kuu katika ile sala ya kutubu, neno ambalo linasema, Bwana Yesu, futa dhambi zangu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, sawasawa na kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 na mstari ule wa 8, ambapo anasema Kila jina ambalo litakuwa halikuandikwa kwa kitabu cha mwana kondoo wa Mungu, hayo majina yatakuwa yana shida wakati wa yule mnyama wa kwanza. Ukisoma hiyo hapo katika sura hiyo unakuta kuna habari za mnyama ambaye atakayevikwa nguvu na yule joka. Na huyo mnyama akishavikwa zile nguvu na yule joka atataabisha walio wengi. Ndio sasa Biblia inasema kwamba kama jina lako litakuwa halikuandikwa kwa kile kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu mwanzo wa misingi ya ulimwengu, utakuwa umeingia katika hiyo shida. Na tunajitahidi kuambia watu neno la Mungu na kuambia haya kama kuwafundisha, ili labda Mungu anaweza kukutana na moyo wako na ukawa na maamuzi ya kuamua. Usifanye kama mazoea, maana walio wengi wanafanya mazoea tu kwenda kanisani, lakini lengo kubwa la kwenda kanisani ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako na uishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi katika hili somo ninaenda ninarukaruka mambo mengine mengi tu, kwa sababu unajua ibada zetu zinakuwa kwa njia ya mafundisho hivi, zinakuwa kama vile mafundisho yamenyimwa wakati kabisa. Na kama ningechukua hili somo nilifuate kabisa kupekua kila mahali, tunaweza tukala muda mrefu sana. Ndio maana niko naenda na rukaruka. Kwa hiyo neno kubwa katika somo hili ni kuwaambia watu kwamba wokovu unapatikana kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na haupatikani kwa kulazimishwa au kwa kutumwa na mtu. Unapatikana kwa hiari ya mtu. Roho Mungu anazungumza na wewe katikati ya moyo wako na unachukua maamuzi. Lakini maneno haya mara nyingi kwa watu yanakuwa hayapati nafasi sana, kwa sababu walio wengi maneno kama haya wanayasikia kama vile mvua inavyonyesha. Si rahisi sana haya maneno walio wengi kuyachukulia na uzito sana. Labda kidogo sana, kidogo sana, labda awe mgeni ndo amefika mahali ndo anazungumza maneno kama haya, utakuta kidogo watu wanapata kitu fulani. Lakini kwa hivi tulivyozoeana, ukiongea maneno kama haya, unaona watu wanaona kama vile ni kawaida tu. Ila tu kile ambacho kinachotufanya tuzungumze maneno haya ni kile tulichopokea na kinatulazimu kuwaambia na wengine wafahamu hiyo njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikirudilia hapa kusema kwamba kama haujakiri kumwamini Yesu, ina maana kwamba unadaiwa, una deni. Wewe ni mdeni siku zote, na siku moja unangoja hukumu. Unangoja hukumu siku moja ili upite katika hukumu. Biblia inasema kwamba waliyemwamini Mungu anawafanya kuwa wana wa Mungu. Katika ile Yohana 1:12 utaona hayo.
Na kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba huwezi kumkiri mtu ambaye humfahamu, na huwezi kumkiri mtu ambaye humwamini. Mwanzo wa kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ni kwanza mtu anamwamini. Unaamini pasipo kuona, ndipo unaanza kuchukua hatua za kwenda msalabani. Kwa hiyo tunapotubu mbele za Mungu, siku ambayo unapotubu maisha yako unampa Yesu Kristo, ni hapo mtu anazaliwa upya. Ndio maana ukiangalia katika mazungumzo ya Nikodemu na Yesu katika ile sura ya 3 ya Yohana, Nikodemu anajiuliza, mkubwa kama mimi, nina upaa, nina ndevu, nimekuwa mkongwe, itakuwaje niingie tena tumboni mwa mama yangu? Lakini Yesu anamwambia kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kuzaliwa upya ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ukimkiri hapo unazaliwa upya, maana ni hapo hapo mambo yako yanabadilishwa. Ya kale Biblia inasema yamepita, sasa tazama yamekuwa mapya. Na ni hapo mtu anakwenda kuvikwa nguvu za kimungu ndani yake. Hakuna wakati mwingine mtu anavikwa nguvu za Mungu tofauti na kukiri mbele za Kristo. Wakati unapotoka dhambini unakwenda kupiga magoti msalabani na unakiri mbele za Kristo, unakuwa kiumbe kipya na Mungu anajaza nguvu mpya ndani yako. Inakuwa ni kazi kwako kama utaziishije, kama utaziharibu. Ndio maana ukiona kutubu sio kuomba msamaha. Kutubu sio kuomba msamaha, ijapokuwa mtu anaweza kuomba msamaha. Mwenye kutubu akaomba msamaha, lakini kutubu si kuomba msamaha sana. Ila mwenye kuomba msamaha pia anaweza kuto kutubu, lakini kutubu, ninarudia tena, sio kuomba msamaha. Kutubu ni kugeuzwa, ni kufanywa upya dhamiri zako na maisha yako. Kwa sababu mtu anaweza kuomba msamaha alafu tena akarudia maisha yale yale. Kwa hiyo kutubu ni kufanywa upya, ni kurekebishwa, ni kuundwa upya kama sufuria ambayo inaundwa upya. Kuna zile sufuria za zamani zile, kuna makampeni nyingine anachukua zile sufuria za zamani zile, ukienda kwa hapo wanarudisha kwa kampuni, alafu wakifyatua unaona tena zinakuwa upya. Ndio mfano wa mwanadamu tuliyezaliwa kwa damu na nyama. Maisha yetu ukimpa Yesu Kristo unafanywa upya, unarekebishwa, unakuwa mtakatifu na unaishi na utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo basi pale mtu anapokuwa amefanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha na kukiri mbele zake, huyo mtu anakuwa amepokea kitu kipya, amepokea wokovu na amepokea nguvu za Mungu. Na Kuna vitu ambavyo Yesu anakwenda kumpa mtu huyo akiwa amefanya hatua kama hiyo. Tunakwenda kuona hapa jambo la kwanza, mtu anayekiri mbele za Kristo na kupokea kitu kipya, kupokea wokovu. Jambo la kwanza, Yesu anakwenda kuondoa yale mashitaka. Yale mashitaka ambayo yalikuwa mbele yako, ile hati ya mashitaka Yesu anaiondoa. Watu wengi wanasema kwamba Yesu alikufa msalabani, alishakuja msalabani kuokoa ulimwengu wote. Hata mtu akijikalia hivi tu, si tayari tushaokolewa bwana. Tushaokolewa, kuna nini tena? Lakini kuokoka huku au wokovu huu una masharti yake. Hii hati haiwezi kuondolewa kama haujakiri mbele za Kristo. Ndio maana anasema kwamba kitu cha kwanza cha mtu ambaye amekiri mbele za Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, kumpa maisha yake, kitu cha kwanza Yesu anaondoa ile hati ya mashitaka. Hautapita kizimbani tena ukawa mshtakwa. Ukisoma Yohana Injili sura 3 na mstari wa 18, hatutasoma hapo. Ni habari inasema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi tena. Ina maana kwamba Yesu amekwisha ondoa kile kibambaza cha mashtaka, hautahukumiwa tena. Lakini kama hujafanya hatua kama hizi, ujue kwamba utaimba, utafanya kila huduma, lakini ile hati bado iko pale, haijaondolewa. Unaweza ukawa na deni ya mtu hata ya 10,000. Mtu anakudai 10,000, lakini wewe ukapata hela nyingi ukamzawadia 20,000. Huko hakujao kuondoa deni. Umempa ni zawadi tu, lakini siku ipo atakwenda kukudai hela yake, na hautamwambia kwamba mbona nilikupa 20. Kama ulimpa 20, si ungetaja kwamba katika hii 20 kuna zile 10 za deni, lakini haukusema hivyo. Ndivyo ilivyo na kazi ya Mungu, huduma ya Mungu. Unaweza ukafanya huduma kuanza ujana wako mpaka uzee wako, unafanya vizuri tu, lakini kama haujakiri, hati bado haitaondolewa pale, utapita kizimbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili, Kristo anakwenda kufanya upatanisho. Anakwenda kufanya mapatanisho wewe na Mungu. Unakwenda kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo kupata vitu vyote hivi ni mpaka ufanye hatua hii zote nimesema hapa, ndipo utakuwa umeondolewa ile hati na unafika mpaka kupatanishwa na Mungu kuwa kama mwana wa Mungu. Na jambo la tatu, unahesabiwa haki. Jambo la tatu, mtu anakwenda kuhesabiwa haki. Ukisoma ile Warumi 3 na mstari wa 24, maandiko yanasema kwamba wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Njia ya tatu, na kwenda kuhesabiwa haki.
Kwa hiyo wadugu, kama nilivyosema kwamba hatutazama sana katika mafundisho kwa sababu huduma zetu tunaziona jinsi zinavyoenenda, na ni lazima tuchunge mioyo ya watu ili tusiwe kwazo. Lakini mara nyingi nikiangalia ninaona sana mafundisho yamenyimwa nafasi sana. Mafundisho yamenyimwa nafasi sana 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 tu. Kwa hiyo unakuta mtu anapojitahidi labda angefundisha kidogo, anakuwa haazami sana katika mafundisho. Nakuta anakuwa anaenda napiga piga mahatua tu mahatua tu mahatua tu. Basi tunashukuru kwa lile ambalo Mungu ametuamuru tuseme, na yule aliye na moyo wa kusikia basi asikie hilo, na yule ambaye yeye anaona kwamba yeye yuko busy hawezi kusikia hilo, basi hautakaza mtu, lakini itakulazimu umwambie ipasavyo yeye kuenenda. Mungu atusaidie sana. Hivyo tu nitatamani kumshukuru Mungu kwa hilo na kutaka wote tusimame tumuombe Bwana kwa haya machache ambayo tumeyasikia. Nilisema somo letu ni hatua tatu za wokovu, hatua tatu za wokovu au kuokoka. Anakufia mtu wa dhambi njoo, heri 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 heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Heri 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 heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri heri. Wakati tunapoenda kuomba, kabla hatujaingia katika kuomba, nitakuomba mahali ulipo, kama utakuwa umeguswa na neno kama hili, basi utasimamisha kidole chako juu ili watumishi wafanye kazi Mungu aliyewaitia. Heri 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 heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Tuombe. Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka, tunasema asante Bwana, asante, asante kwa sababu hakika tunaona utukufu wako katika ibada hili. Na Bwana, lile ambalo unataka tuwaambie wateule wako ndilo hili ambalo Bwana ulitaka tuwaambie na malaika wako akawa ndiwe kiongozi wa kutuongoza, ni lipi tuseme mbele za watu wako. Na tayari Bwana tumetua mzigo huu na kila mmoja amesikia. Basi naomba malaika wako wakutane na moyo wa kila mmoja, wakizungumza naye ndani kwa ndani, kuanza saa hii na hata usiku wa manane. Baba, zungumza na watu wako, watambue wazi kwamba hakuna njia nyingine ya kukutana na wokovu tofauti na kukuamini wewe Bwana. Wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya kuosha dhambi zetu, na katika kuosha hizo dhambi zimekuwa na njia za kuiosha.
Sio kwamba ni kilele mama tu, bali zinachukuliwa katika hatua ya mtu anapokiri mbele zako Bwana. Basi naomba utakutana na watu wako, utaendelea kuwafariji, utaendelea kuwafunulia neema yako, ili Bwana siku moja watakwenda kujitambua wanaishije katika wokovu wako. Nasema asante kwa sababu Bwana ulitaka nisimame na niseme haya, na tayari nimeyasema, na ninaamini wazi kwamba sikuyasema kwa nia yangu mwenyewe, sikuyasema kwa matakwa yangu, bali Bwana ulitaka niseme hili kama upendavyo. Utukuzwe Bwana, uinuliwe, maana unastahili. Katika jina lako tukufu tunakwenda kuomba na kufunga mamlaka yote yaliyo kinyume na mapenzi yako, ili watu wako wasiende kufikiria. Achia Bwana, achia mamlaka kwa watu wako. Asante kwa sababu muda umewadia wa kuahirisha kipindi hiki, na wewe Bwana tunakiacha mikononi mwako. Ubariki kila huduma ambayo tumeifanya. Kwa jina lako tukufu ninakwenda kuomba na hata kuamini, na sote tuseme amen. Bwana.